Usiku, watapigana mchana. Sema huyo jamaa achana naye. Mchawi ikifika usiku saa 5 halali mpaka saa 9, wewe ndio unakoroma. Yaani mchawi yeye ikifika saa 4 saa 5 anaanza maandalizi. Ndio ule wakati ambao wewe ukiingia kuomba na saa eti unaenda kulala, unaanza kusikia usingizi na mengine unakwenda hata bila kuomba. Ndio yupo kazini sasa. Wewe wakati ndio unawaza kulala, yeye yupo kazini. Mchawi halalagi usiku, ni wewe tu, ni wewe tu. Yaani yeye anajitoa mwili, japo anatoka kwa njia ya roho, lakini bado mwili wake ana. Ndio maana wewe fikiria, mchawi akiamua kufanya jambo la kujitoa, mchawi harudiki nyuma. Yaani akiweka jambo akataka sema bwana, nataka nifanye hili, harudi nyuma. Akikosa leo anarudi kesho, akikosa kesho anarudi kesho kutwa, akikosa wiki anarudi wiki ijayo, akikosa mwezi huu anarudi mwezi ujao. Maana yake wako bize kwa kazi yao. Ni lazima kanisa la Bwana wawe bize kwa ajili ya Bwana, hizi piga rohoni, alafu kazi ya Mungu iinuke kwa jina la Yesu. Ila kapasitele. Kwa hiyo aina ya pili ya sadaka au namna ya pili ya sadaka ni kutoa mwili wako. Kwa hiyo mwili wako unatoa nguvu zako, unatumia viungo vyako, viungo vyako unavitumia kwa ajili ya Bwana. Ndio kwa nini wakati mwingine unaweza mkakuta mfano, najaribu kuwatolea mifano ya kawaida tu iliyo hai ya karibu. Kuna wakati mwingine unaweza kuingia kule nani, nani aliwahi kuingia kule chooni akakuta hakuna maji siku yoyote? Si unyooshe, kwani hakuna siku ambayo uliwahi kwenda ukakuta hakuna maji? Ndio kwa nini unajua kwa nini hakuna maji? Hakuna mtu aliyejiapiza kwamba mimi hii ni mission yangu, hii ni nafasi yangu, nitaitafuta, nitaitimiza, nitaifanya kwa moyo, kwa nguvu, kwa uwezo. Na kila akifika lazima atazame ofisi yake. Ndio unakuja tu na kiatu umebrash kiatu. Haleluya. Umebrash kiatu unaingia na hujui kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila mtu awe na kitu ambacho anakichukua, anasema hiki naingia agano na Mungu, maisha yangu yote hii position nitaishika kwa uaminifu, na ninataka nimuone Mungu na baraka zake kwenye hili eneo. Hata kama ni eneo moja, lifanye kwa uaminifu na kwa kujitoa, bila kuchoka, bila kuumia. Ukiumia iwe ni furaha kwako, ninaumia kwa ajili ya kazi yangu. Kuna wakati mwingine nafululiza maombi usiku, nafululiza maombi kama siku 2 3 4 5, nikiamka asubuhi nasikia mawenge, nasikia mgongo unauma, mguu unauma, kwa sababu unapolala kutegemea na namna unavyolala. Kumbuka wakati mwingine muda mwingi umekaa, unasikia kabisa mwili umechoka, lakini kwa sababu unajua unachofanya, unasema kuna jambo ambalo nalitengeneza. Unapotengeneza jambo, wakati ukiwa bado unalitengeneza, kuna kuchoka, kuna kuumia, kuna kusikia umechoka, kwa sababu unatengeneza. Ukitengeneza kitu, tambua ya kwamba kuna maumivu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafika sehemu unafanya huduma, ile huduma ina upenyo, ile huduma ina utembeo wa nguvu za Mungu. Kama ni kuimba, unasikia mtiririko wa kuimba, unasikia nguvu ya kuimba, unasikia nguvu ya worship, unasikia Roho Takatifu anatembea. Kwa sababu usione hivyo, kuna mtu katafuta ile power. Sio unaamka tu asubuhi tu unaibuka. Mwingine na huduma hata haiombei, hajitoi. Ile kazi unayofanya kwa nguvu zako ina faida kubwa. Kama ni kiongozi, hakikisha unakuwa mstari wa mbele kwenye ile unachofanya. Huwezi kuwa kiongozi alafu unaongoza kwa uchelewaji, alafu nasema mimi ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi wa kwaya, huna sababu yoyote, unafika umechelewa kwenye kwaya. Ni lazima mtu awe mwaminifu na afanye kazi kwa moyo. Vipindi hivi ambavyo ni vya mvua, uchafu unakuwa mwingi, na wengine unakuta mpaka majumbani kwao ni pachafu kwa sababu hawana utamaduni huo. Sasa ikiwa mtu nyumbani kwake ni pachafu, je, kanisani? Bwana tusaidie. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ukitoa mwili wako kuwa dhabihu, utafanya kazi yako kwa moyo. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, manake Mungu anakaa ndani ya miili yetu. Ikiwa mwili wako ni hekalu, ni lazima ujue mwili wangu ni wa thamani kwa sababu ni hekalu la Mungu. Sasa ndio mwingine unakuta mwili huo huo anautiliki ndivyo sivyo. Ndio huyo huyo mwili wake anaweka tu nje nje. Ndio yule ambao unakuta yeye nguo zake zote ni vinini, na anasema mimi ni mtu wa Mungu wa Mungu, mimi ni mwanasifa, mimi ni. Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu. Ikiwa miili yetu ni hekalu, ni lazima miili yetu tuiheshimishe. Amen. Biblia inasema ukisoma ile Timotheo ile sura ya pili, nitoe mfano wa namna ya kutunza hekalu. Timotheo wa kwanza sura ya pili, na nisome mstari ule wa 9 na wa 10. Ile kuanzia mstari wa kwanza, of course sio ile mstari wa 8 ndiyo aya inaanzia, ile sio pointi yangu, kwa hiyo itanipeleka kufundisha vingine. Nisome ule mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Maana yake wanawake wanaomwabudu Mungu au walioamini. Anasema wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje? Ya kujistiri. Kwa nini? Kwa sababu miili yao ni hekalu la Bwana. Sasa mtu mwingine anakuambia, Mungu haangalii mwili. Haya, kuna kingine wanasema Mungu angalie mavazi. Vazi lolote unaweza ukaingia na ukamwomba Mungu na Roho Mtakatifu akaingia na ukanena kwa lugha. Unajidanganya. Biblia inasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri, kusitiri manake ni kuficha. Amen. Si ndio Kiswahili chake? Kusitiri ni kuficha, kutunza heshima ya kitu. Kuna mwanamke yeyote anatakiwa avae mavazi yanayotunza heshima ya mwanamke, ya wanamke alionao. Yeye ni mwanamke, heshima ya mwanamke maana yake mavazi yanayovaa. Leo watu nakuta wanaingia kanisani, wana vimini vyao, ni praise and worship, wana vimini vyao na wanaimba sifa. Acheni ujinga wa namna hiyo. Nasema mnaenda kanisani wakati mnavaa mavazi yanayoondoa utukufu kwa Mungu. Hapana, hawezi kusema tu kwenye kipindi cha utandawazi tunampa shetani ibilisi, tunampa ibilisi nafasi. Tunasema hapana, Mungu angalie mavazi. Yeye aliyesema mwili wako ni hekalu la Bwana, unaweka wapi? Wewe si umeokoka? Tunaamini Biblia inasema wanawake wanaomcha Bwana wajue ya kwamba wanatakiwa wavae mavazi ya kujistiri, ndio kujipamba kwao. Na akasema sio kwa kusuka nywele, hajakataa kwa kusuka nywele. Kama unasoma lile andiko vizuri, alikuwa anasema kwa nini Paulo alisema hivyo? Maanake kipindi hicho wanawake they were so busy kwa ajili ya nywele, walikuwa so busy kwa ajili ya kutafuta mavazi, walikuwa so busy kwa ajili ya vitu fulani. Sasa Paulo wakati anawaandikia, tabia za wanawake walizokuwa nazo kipindi hicho zilikuwa ni hizo, wanaangalia mapambo ya nje. Bali anawaambia hapana, mwanamke ajipambe kwa kujistiri. Kwa mwanamke anakuta anaenda kanisani, kavaa nguo yake, kavaa kimini chake, kavaa kisumi chake kinambana mpaka vyombo vyake vya vinaonekana, vinajichora. Kavaa kisuruali chake, yuko madhabahuni, anasema hii ni kanisa na watu ambao wameelimika. Hapana, acha ujinga, tunza madhabahu, tunza madhabahu. Madhabahu ya Bwana lazima iheshimiwe, na wewe ni hekalu la Mungu. Maana yake wewe ni madhabahu namba moja. Ni lazima maisha yako yakuheshimu Mungu kama madhabahu. Usiseme naenda kanisani mimi ni fulani. Wewe ni hekalu la Mungu. Mungu amekuweka kama hekalu. Mungu anasema mtu yeyote atakayeliharibu hekalu la Bwana, naye Bwana atamharibu. Inawezekana mchungaji wako hakuamini, inawezekana askofu wako hakuamini, kwa sababu yeye wakati mwingine anajua akiwakemea atakosa sadaka. Hapana, hatuwezi kukalea mabaya na dhambi kanisani eti kwa sababu ya kutenda. Lazima watu, nyumba lazima inyoshwe, kama lazima inyoshwe, yenye dhambi wakemee. Ni lazima ukemee dhambi, watu wasikae kwenye dhambi. Pasta yeyote, askofu yeyote, mtume yeyote, nani yeyote, ni lazima ukemee dhambi, watu wawe wazima katika imani, wajue kwa nini wanaishi, kwa nini wanaabudu, wanaenda wapi. Biblia inasema sisi, ile andiko linasema wala msifuatishe kwa namna ya dunia hii. Dunia hii yenyewe inataka kila kitu kiwe kwa shetani. Dunia hii inataka kila mtu, mwanamke yeyote awe ni mali ya shetani. Dunia hii.
Inataka kila binadamu awe ni mali ya shetani. Kwa hiyo anatumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba hawa wanadamu wanaingia kwenye himaya yake. Mavazi yanaweza na kupeleka motoni, usijidanganye. Usijidanganye kwamba mimi nikiingia kanisani Mungu angalie mavazi. Wewe ni nani? Lazima ujue wewe ni nani. Wewe ni nani? Kwa sababu watu kutokujua wao ni akina nani, ndio maana akiingia kanisani anaingia vile anavyoona. Haya, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya wapasayo wanaume. Mavazi yanayopasa wanaume ni mavazi gani? Si Biblia inasema wewe usome Biblia. Si unasoma Biblia? Wewe si ni mwamini, si unaenda kanisani, si umeokoka, si unaenda mbinguni, si unaamini Biblia ni neno la Mungu. Haya, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Nasema hayo yalikuwa ya zamani, sasa hivi tuna nanili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Someni neno la Mungu na mlielewe na mfanye sawasawa na neno linavyosema. Hivi mwanaume, si vizuri unakuta mwanamke anashona suti vile vile kama mwanaume alivyoshona suti kama ya kiume. Amen. Kwa hiyo ni lazima ujue kwa utamaduni wa Kiafrika, unajua hata Paulo alikuwa ni binadamu, na Biblia inasema Paulo anaitwa mjenzi kwa sababu yeye alijenga misingi ya kanisa kama mwanzilishi wa kanisa la Bwana, na ilikuwa ni lazima aweke misingi kwa sababu yeye wakati anafanya kuweka misingi ya kanisa, Mungu alikuwa anamuongoza kulisaidia kanisa na kulifundisha namna ya kuishi na namna ya kwenda. Kwa hiyo Biblia inasema haya aliyasema Paulo. Biblia imejaa maneno yaliyoandikwa na watu. Hata kitabu cha Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, andika Musa. Na yale maandiko alikuwa anaandika ama kuwafundisha watu wajue namna ya kuishi. Lakini yale alikuwa anayatoa wapi? Mungu anamuongoza kusema, sema hiki, fundisha hiki, waonye hawa, waonye hiki, waonye hiki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anaposema jambo, maana yake Mungu kamtuma kusema lile jambo awasaidie watu. Kwa heshima, Biblia inasema vaa mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu atusaidie. Vaa mavazi ya kujistiri. Ficha. Kwa sababu faida ya kuvaa ni moja tu. Ni moja au mbili. Faida ya mavazi, faida ya kwanza au umuhimu wa kwanza wa kuvaa ni kuficha uchi. Yaani ndio umuhimu wa kwanza wa kuvaa. Kila anayevaa, moja ni kuficha nini? Uchi. Mbili ni kupendeza basi. Na yeye kupendeza hiyo ni maida sana. Ila lengo kuu la kuvaa ni kuficha uchi. Wewe unayevaa, badala ya kuficha uchi unaonyesha uchi. Umevaa.
Lenga yale malengo mahususi ya kuvaa kwamba ni kuficha uchi. Unavaa nguo mapacha yanaenda yako nje.